Tulitaka kuanzisha timu ya mpira wa miguu ambayo ingeweza kufika ligi kuu, na moja ya jambo ambalo nataka kufanya actually ilikuwa ni kununua timu ambayo ipo daraja la kwanza na kuihamishia Kigoma na kuipa nguvu mpaka iwe ifike kwenye ligi kuu. Sasa bahati nzuri ni kwamba kuna timu ya mkoa wa Kigoma inaitwa Mvuvumwa FC ambayo inaendeshwa na au inamilikiwa na mtu mmoja wa Kigoma anaitwa Dr. Fubusa. Yeye anaendesha timu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri kumsaidie yeye kuiendesha hii timu vizuri, kupata wachezaji wazuri, kupata mwalimu mzuri ili timu hii iweze kuingia ligi kuu katika mwakani. Mwezi wa 8 ligi itakapo inaanza mwakani, mwezi wa 8, mwezi wa 9, timu yetu iwemo katika Kigoma na irudie kupata timu za ligi kuu. Kwa hiyo tumeamua kwamba ni vema tu support timu hii, tuweke nguvu zetu zote kwenye timu hii. Na mimi sasa hivi nishaanza kazi ya kutafuta sponsors ambao wataweza kumsaidia Dr. Fubusa, Yared Fubusa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu hii inacheza katika ligi kuu. Na nimeshazungumza na baadhi ya viongozi wa soka katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuweza kushirikiana kufanya jambo hili la kimkoa ili tupate timu ya daraja ya ligi kuu katika mkoa wetu. Kwa hiyo na matumaini kwamba tutaweza kufanya vizuri kwenye ligi daraja ya kwanza mwaka huu ili tuweze kuingia kwenye ligi kuu. Lakini Kigoma ina watu wenye vipaji wengi sana vya mpira. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo tunayafanya sasa hivi. Kwanza tumezungumza na watu wa Azam ambao wao wana programu ya kujenga kitu kinachoitwa Satellite Academies. Wameteua mikoa mitano ambayo wanakwenda kushirikiana na serikali za mitaa kule kuibua vipaji vya watu wanaocheza mpira. Kwa sisi katika manispaa ya Kigoma Ujiji tumewapa eneo moja linaitwa uwanja wa Kawawa kwa ajili ya kuendeleza ili kuweza kukuza vipaji. Kwa hiyo tutashirikiana na Azam katika eneo hilo. Lakini pili, niko nafanya mazungumzo na baadhi ya wafadhili kwa ajili ya kujenga kituo kama kile ambacho kimejengwa pale Kidongo Chekundu Ilala, Jakaya Kikwete Youth Park. Sasa sisi tunataka kujenga kituo kama vile vile kwa ramani ile ile, lakini kwa mazingira ya Kigoma katika eneo moja linaitwa Community Center. Na kituo kile nimependekeza kiitwe Mwami Ruyagwa Youth Park kwa ajili ya kuenzi viongozi wetu wa asili katika mkoa wa Kigoma. Na gharama nimeambiwa ni kama dola milioni 3 hivi, ndio tunatafuta wafadhili, na kuna baadhi ya watu wameshaanza kuonyesha interest ya kutaka kushirikiana na sisi. Lakini pili, kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni Mwingereza lakini anaishi Marekani. Yeye anajaribu kuzungumza na watu wa timu mojawapo Uingereza ama Everton au Liverpool ili waweze kuwa ni sehemu ya wabia katika kile kituo kama ilivyo kwa Sunderland ilivyo kwenye kituo cha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ambayo tumeifikia katika eneo la michezo.